Akanyambia nimpe 12,000 anitafutie passport. Mbula zangu akanyambia, by the way, inaweza kuwa ile maisha umepitia ni Mungu amekufungulia njia, dadangu, usifanye hivyo tena, wewe tafuta passport. Kweli nilitafuta passport na tukaorganize, nikaja Germany. Kuja Germany, kumbe shetani naye anafikanga airport kabla hujapaki.
Oh my God.
Nikipanda ndege nilimkuta airport junction, tukaingia zote.
Eh?
Kwani shetani ataniachilia? Kuja huku nikaanza kusurura, nikipewa na narokota tumizee tumizee tumizee, naona ni pesa nyingi juu kule nimezoea ukame.
Yaani you mean umefika Germany, mtu amekuleta Germany muishi na yeye kwa sababu amekuhurumia, ameona wewe ni mwanamke mzuri na ametest wanawake wengine ni wabaya, lakini ile spirit bado, ile spirit ya umalaya ile bado imekufuata huko Germany, inakuambia wachana huyu mtu, tafuta pesa huku, pesa ya ni kubwa.
Ni spirit ya rejection, spirit ya kukataliwa na kuwa una nyota katika maisha.
Oh my God.
Nyota, ukikosa nyota ni mbaya sana. Aya, sasa nikakuja nikaendelea hivyo, ndoa ikafunjika.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channels. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Guys, I'm the Ivano TV.
Thank you so much, Ivano. Now, ladies and gentlemen, leo tuko na mgeni wetu hapa hivi kwa jina Nancy. Nancy, karibu sana na uweze kujitambulisha. Please, welcome to our YouTube channels na karibu.
Jina yangu naitwa Nancy Kanini plus 49, niko Germany.
Okay. Ivano.
Yeah, so guys, as you can see from the title, today we managed to have Nancy Kanini. Ukimfuata pale kwa YouTube ndio utampata. Na Nancy amekuwa akitutafuta sana tukiwa na Jackson. Kuna watu wenye amekuwa akiwaitisha namba zetu wanamkataza, yaani wanamwambia vitu mbaya mbaya, but finally ametupata na amefurahia sana. Na leo tungetaka atuambie vile aliweza kufika Germany na pia aweze kutuambia experience yake ya Germany. So tutakuwa tunamuuliza tu maswali nikiwa na Jackson in case of maybe kama kuna at least najua kuna watu watasaidika kupitia hii video. So anaitwa Nancy Kanini pale kwa YouTube channel yake. So Nancy, habari yako lakini?
Mzuri bana.
Aya, umeenda Germany lini?
1994.
Ndio ulienda Germany? Na hujawahi enda Kenya?
Kwenda Kenya aje? Sinaishi hapa nafanya naendanga holiday.
Ai?
Eh.
Kwa hivyo unafanya kazi Germany?
Eh, nafanya kazi Germany for 30 years.
Oh, kwa hivyo we hujaolewa Germany, unafanya tu kazi huko?
No, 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 nimeolewa.
Na Mwafrika ama mzungu wa huko Germany?
Mzungu.
Ah, sasa unajua kuongea Kijamani ama mnaongeanga Kizungu?
Perfect.
Ai, unajua kuongea Kijamani?
Eh.
Ai, we Nancy, hebu tuambie ulifika aje huko bana? Hey, Germany, hey.
Stori yangu ni ndefu.
Yes.
Ni ndefu sana. Hata mwenye kunifanyia interview Kenya alichoka akasema hajawahi fanya interview ndefu namna hiyo. Sasa tukianza ni kitu kinachukua masaa mengi. Nimesikia msichana wangu Ivana ananiuliza vitabu imetoka wapi, nilimwambia sijui kusoma, ila watu wengi wanashangaa nikiwaambia mimi si kusoma, wanauliza nilifikaje Germany, nili communicate vipi? Kwa hivyo stori yangu ile nitayosema ni ya kweli, na mimi ndio nasema maisha yangu inatoa machozi. Ndio maana leo tuongelee, ndio mjue mama yenu mimi ninajua mambo mengi kushinda vile mnavyofikiria. Nyinyi wakati huu mmeingia kuna media, wakati wetu kulikuwa kuna media. Unaona? Na mimi nilikuwa msichana wa road. Nishakuwa chokola Kenya, nishakuwa kahaba Kenya, nishakuwa mwizi Kenya, Nimepitia mambo mengi, kulala njaa, kupigwa. Kwa hivyo nimeteseka for 35 years. Kutoka pale nikiwa na 3 years ndio niligundua nikiwa kwenye mateso makali.
Yes.
Sasa sijui nitaanzia hii story yangu wapi ndio watu wani understand. Story yangu ni ndefu, Jackson.
Ianzie tu mahali utaianzia mam, hata kama tutairudia tena kuiendelesha mpaka ile siku itaisha, wewe ianzie tu, kwa sababu kuna watu wengi sana hapa wenye wangependa kusikia hii story. So wewe usijali, wewe utaianzia mahali penye unaona ni iko sawa, so that watu waweze kuelewa.
Okay.
Ama Ivano, wewe kwako unaona namna gani?
Nancy, wacha tukue tunakuuliza tu maswali maswali. Swali la kwanza ni wewe ni orphan ama ilikuwaje mpaka ukajipata ukiwa chokora, mwizi, mwenda wazimu? Wewe ni orphan ama?
Mimi sio orphan. Nilizaliwa kawaida na wazazi wangu, lakini nikiwa na umri wa miaka 3 babangu akaoa bibi mwingine. Maisha ikawa mbaya. Katika hiyo hali babangu akaongeza bibi mwingine. Kwa hivyo ikawa mamangu ndio mkubwa na kuna mabibi wengine wawili, ndio maisha ikabadilika nikiwa umri wa 3 years. Sasa nilizaliwa mahali panaitwa Nkubu, ni huko Meru. Sasa maisha ilipokuwa tapu, mamangu alirudi kwetu kwao na watoto, tulikuwa watoto sita, manake kuna wawili walizaliwa huko mama alihamia. Kwa hivyo hapo ndio maisha yangu ilianzia. Mandada zangu, ndugu zangu walisoma, ila mimi sikufanikiwa kwenda shule. Niliingia nasari na hapo ndio stori iliishia. Sasa niliuliza mama kwa nini mimi sikusoma na wale wengine walisoma. Mama akaniambia nilifika klasi 2 masomo ikaishia hapo, lakini nikiangalia stori sikufika standard 2. Welefu niko nayo na sikuingia shule, ningefika standard 2 ningekuwa lawyer. Kwa hivyo sikusoma. Kwa hivyo maisha
Okay, Nancy. Na sasa ilikuwaje mpaka ukajipata Germany? Germany ulienda ukiwa mtoto ama ukiwa mtu mkubwa?
Nilienda, ndio hapo nilikuwa nataka nianze stori yangu ndio mjue pale nimetokea. Jamani, nimeenda nikiwa mtu mzima katika hali ya kutafuta, na baada ya kujikuta kwetu kulikuwa na shida nyingi, niliingia kazi ya kupiga vibarua kwa mashamba ya watu ili tuweze kula. Nikakuwa napiga vibarua, kutoka vibarua nikakuwa naandikwa mendi kijijini na kuchotea ng'ombe za gredi maji. Nimeandikwa mendi sana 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 sana. Nilipitia mateso, kula makombo, kupigwa, kufanyiwa vitu mbaya, lakini yote Mungu alikuwa pamoja na mimi. Kutoka kazi ya maid nikaingia kuuza mbaa, nikawa sasa nina umri wa miaka, nilikuwa sijafikisha 15 lakini ni ile kundoea ndoea, nikaingia kuuza mbaa. Lakini narudia kidogo, nikiwa pale kijijini nilishikana na wasichana majirani ambao walikuwa sio rika langu, kwa hivyo walikuwa welefu. Nikawa wananisawishi niibie mama kuku zake, mayai yake tukiuza, na mama alikuwa anapitia maisha magumu sana, lakini nilikuwa namuibia, napatia wale wanauza, tunaenda kununua peremende, biskuti, ile utoto.
Yes.
Sasa hapo kidogo kidogo kuwafuatilia, ndio nilijikuta na surura tauni ya kwetu kijijini. Nikakuwa na surura na natembea na watu ambapo sio walika yangu, umri ni mdogo, nilikuwa mwembamba kama kinjiti. Hata mamangu ananiambianga ungekuwa kama leo ningepata mahali ya kukushika nikakupiga, na nilikuwa mtukutu. Kuokoka ni kuzuri ndugu yangu.
Yes.
Sasa kutokea hapo ndio nikaanza kuandikwa kwa mbaa. Jackson, Ivana, mtu akiandikwa kwa mbaa ni packet. Nataka sasa mjue vile shetani anatumia watu, tutakuwa tunaenda step na step, mambo mengi nitawaelezea. Juu nyinyi mmekuja saa hii kukiwa na Na hii mambo ya mitandao. Wakati wetu kulikuwa kuna mitandao na hizi vitu Jackson mnaona ziko na nilili na ninazijua. Nilikuwa agent wa shetani for long time, ninajua kila kitu, ndio maana niko hapa tuongelee.
Yes. Yes.
Sasa nikajikuta ninauza mbaa pande ya kutoka kazi ya maid. The more nilikuwa nauza mbaa ndio more nilikuwa naenda transfer. Shetani hupiga watu transfer. Ninamjua shetani vizuri sana, vizuri sana.
Yes.
Nikakuwa nauza mbaa. Ukiuza mbaa unaingia kwenye kazi mbaya. Mambo mengine nitashindwa kutamka, manake niliokoka na ninamtumikia Mungu na nyinyi ni watoto wangu, kwa hivyo ninakuwa careful, manake hata watoto wangu wanamsikilizanga, ni lazima nichunge.
Ndio.
Lakini hiyo ndiyo reality. Mkiangalia ile YouTube yangu nilisema kila kitu na hata haikuisha. Nikaendelea hivyo kufanya kazi ya mbaa, ndio nilipata chance ya kuteremka Mombasa. Sasa Mombasa tuliteremka tukiwa timu ya wasichana, tukakuwa tunaishi lodging.
Ndio.
Kuishi lodging ni kufanya kazi chafu, mhalifu, tunaiba, tunajiuza, tunafanya kila kitu.
Ndio.
Ila katika wale watu nilikuwa nao walikufa wote, nimebakia peke yangu.
Ah?
Yes.
Ehe.
Ndio maana ninataka tuendelee step by step. Hii vitu mnaona Kenya mkistuka, mimi hainishtui, kwangu ni normal. Ni vile kulikuwa kuna mtandao. Sasa nyinyi mnajua kwa vile kuna mtandao.
Ni kweli.
Kwa hivyo nikawa ninafanya, tunakuwa grupu ya wanawake wengi sana, tulikuwa tunaenda tunafunga hoteli. Sasa kazi yetu tunaishi huku kufanya kazi chafu, kudhulumu watu, kufunja ndoa za watu, vitu nyingi sana nilifanya. Ninasema hivyo kwa sababu niliokoka na siwezi kurudi huko, na ninataka niokoe mioyo ya watu, na ndio niweze kuelezea hata hawa wanauawa ni kitu mi najua, hakuna kafara inatolewa.
Ni kweli. Ni kweli.
Unaona, ni vile nyinyi hamjui juu nyinyi ni kizazi kipya. Hiyo vitu ilikuwako. Marafiki nilikuwa nao wote kuanzia Meru mpaka Mombasa walikufa, nikabakia peke yangu. Hakuna yule, ni mwanamke mmoja yuko huko Meru anaishi moja peke yake, wote walikufa. Kuna wale waliuawa kwa lodging, kuna wale waliuawa na wanaume wengi wanakutwa kwa lodging na kufa. Jackson, ile kitu mnaona Nairobi, mimi hainishtui, si kafara, inaweza kuwa sio kafara. Wanawake wengi waliuawa kwa malodging kule Mombasa. Wale wa Amerika walikuwa nakuja kitambo, walikuwa kazi yao ni kulala na wanawake na kuwaua.
Wow.
Sio kafara, ni kitu shetani anafanya kazi yake.
Ni kweli.
Juu hata mimi niliponea chupuchupu Jackson na Ivana, nilikuwa napigwa. Kuna wakati nilikuwa napigwa mpaka najifanya nimekufa ili watu waniondokee.
Wow.
Unaona? Hata hawa wasichana mnaona wanapitia hawa, msiseme ati ni innocent.
Yes.
No, kwa shetani hakuna innocent. Mimi nilikuwa agent wa shetani 30 years, nilimtumikia 30 years. I do everything. Unaona? Hata huko tulikuwa tunafanya hiyo vitu, watu wengi sana walikufa. Unakuta mtu ameuawa kwa lodging, ameuawa kwa apartment, ameuawa kwa nyumba. Kuna wanaume anaenda na mwanamke na ana hasira ya maisha, ako single mother ama hana wazazi. Sasa akipata mwanamke unakuta analipisha ile maisha yake Jackson.
Yes.
Unaona?
Yes.
Saa ingine watu wanasema wanawake wasiende kwa apartment, wasiende, you cannot stop that. Hiyo vitu ni lili na zilikuwako.
Yes.
Number one, hakuna mtu anafanya kazi ya ukahaba kwa kupenda. Kuna mtu anafanya kwa kupenda, Jackson na Ivana, na kuna mtu anajikuta aliingia. Sasa mimi kwetu kulikuwa na shida nyingi, nilikuwa tunavua nguo usiku, asubuhi unavaa. Mi nilikuwa naiba suruali ya ndani, singe afford suruali ya ndani. Nikapitia changamoto nyingi sana, maisha mangumu. Nilikuwa naiba chakula kwenye kibanda kwa sababu nimesunguka, nimekosa mahali ya kukula, sina kitu ya kula, inabidi niende kwa hoteli ya mtu ama kibandani niibe chakula. Si ati naiba kwa sababu ya kupenda, naiba kwa sababu ya njaa.
Jackson kahaba ameenda na mwanaume, na ule mwanaume ana hasira yake, anachukua ile pesa ya ule mwanamke na anaua ule mwanamke. That is real, sio hivyo. Solution ni kukubali Mungu, maanake hata mi niliponea chupuchupu, nilipigwa, nilipitia haya yote wanawake walipitia. Kuna wakati watu walikufa mpaka nilikuwa naomba nikufe, na mimi nilikuwa mhalifu, nilikuwa najua hata mi nakufa. Sasa ndio maisha iliendelea hivyo, nikateseka nikateseka. Sasa siku moja 1992 nikaenda club. Nilipoenda club nikakutana na mtoto wa mtu mmoja mkubwa sana Nairobi, sitataja. Alikuwa amekuja Mombasa. Nilikuwa nakaa South Coast ile wakati ule wa mahoteli za Mativa nini na nini, Kenya ilikuwa nzuri.
Kweli.
Sasa mimi nikaingia club moja kule South Coast. Wale watoto wamekuja, walikuwa natelemuka Mombasa, wakakuja, ni mtoto wa hawa watu wakubwa sana, nikiwaambia mnaweza shtuka, lakini sisemi kwa sababu ya security. Sasa alipokuja walikaa meza hii ya watu wakubwa, na wengine wako watasikiliza hii story.
Ni kweli.
Wengi walikufa, lakini wengi wako.
Yes.
Sasa pakatokea mwanamke mmoja alikuwa rafiki na mwanaume mmoja katika ile timu ya hao watoto wa wakubwa. Sasa nikakuta wanakula, na mimi nina siku 3 sijakula, na nimekunywa chang'aa, nimefuta bangi, nimefuta sigara, nasikia njaa, sina kitu ya kula. Nikaenda nikaambia huyu msichana, ni vipi wewe, naona uko na idea, nataka kukula. Nilikuwa na njaa, mimi nilikuwa siambiwi karibu, nilikuwa nikikuta wanaume wanakula, mi siogi mkono, naanza kukula. Kwa maisha nilipitia, kwa sababu hiyo ndio chance ya kupata kitu ya kula, Jackson.
Yes.
Sasa katika hapo ndio nikapata mwanaume. Kupata mwanaume tukasumbuana mpaka asubuhi, na kwa sababu ni mtoto wa mtu mkubwa alinitukana mimi, na mimi nikaaminisha kundili na yeye juu aliniita malaya, akaniambia wewe ni mwanamke mzuri, kwa nini unajiuza?
Yes.
Sasa nilimuinda kama vile simba inawinda mbuzi. Kwa hivyo tulisumbuana.
Yes.
Sasa kusumbuana, akaniuliza ninataka pesa ngapi? By then 200 ilikuwa ni kama milioni, ungeweza kulipa nyumba na ukakula, Jackson.
Yes.
Kwa hivyo tuliendelea, ule mwanaume tukawa marafiki, banda ya kusumbuana sana. Siku moja akaniambia, nikikuweka vizuri utaacha hii kazi? Nikaitikia, lakini singeacha. Ni spirit ya umalaya ni mbaya, msilaumu Kanyari. Kanyari angewezana na dadake.
Ni kweli.
Nyumbani watu kwetu walikuwa naomba na kufunga, kesho yako wanapelekewa ripoti kwamba nililala kwa mtaro. Wakimaliza fasting wanapata ripoti kwamba nimepigwa hata niko polisi. Unaona, ni ile unasema tu, ni ile unasema tuombeane, lakini Kanyari na hao wengine hawawezi kusaidia, ni Mungu tu apasimame.
Naona. Ni kweli.
Kwa hivyo niliendelea hivyo, ule mwanaume akanitafutia kazi mahali kunaitwa Mbuzi Baby, ilikuwa club ya wazungu. Sasa hapo ndio nilipata ule mzungu wa kwanza alinileta Ujerumani.
Sasa, yani sio huyu mwenye sasa uko na yeye, kuna mwingine wa kwanza.
Jackson, kuna watu wanaongea kwa mitandao na wachungaji wengi, sorry kusema hivyo, na watu wengi wakisema mtu ana bahati ya kuoleka, hiyo vitu viko pale mbeleni. Babangu alikuwa ananitukana, ananiita malaya, ananiita mwizi, ananiita takataka, kasia, lakini ile vitu babangu alinitamkia ndio zilikuja kuhappen kwa life yangu. Nilikuwa kama umbwa, nilikuwa takataka, nilikuwa kahaba, nilikuwa mwizi. Manake saa ile umeenda umeona kipochi ya mtu na unatembea nayo, hiyo ni wizi, si ndio?
Yes.
Sasa ile vitu tunatamkia watoto wetu hivyo ndio zinakuwa. Kuna watu wengi sana wamemlaumu Kanyari, lakini siwezi kumlaumu although ana problemu yake na mamake, hiyo vitu viko. Another side yani kufanya mambo shortcut. Hii vitu inatendeka Kenya kwangu hainishtui, ni vitu ya kawaida, ni vile kuna media, lakini wakati wetu kulikuwa kuna media na zilikuwako. Kama mtu hajaokoka hakuna solution.
Kweli.
Juu unaenda na mwanaume vizuri, hata hujamfanya vitu na alibiwa na mwingine njana, anaenda na kuua.
Mombasa waliuawa wengi sana, wengi. Kuna Waamerika walikuwa wanakuja akienda na mwanamke, maiti ilikuwa inatolewa kila siku kwa lodging Jackson.
Na polisi hawako wana like wana nini wanafunga hizo lodging?
Unajua kitu ya kwanza, kama sisi tulikaa kwa lodging, polisi akija anawatumia na tunawapa pesa, kwa hivyo hakuna vile wanaweza fanya. Polisi akichukua maiti anaenda anatupa mochari. Unajua baada ya miezi usiku na serikali, kuna mtu alitoka kwao na hana kitambulisho. Sasa kama mimi nilitoka kwetu bila kitambulisho, ningekufia mjini, nani angenitambua? Ni bahati nasifu, ni bahati.
Hakuna.
Kitu ya kwanza mimi naongea lugha 10. Kwa hivyo kuna mtu akiniulizia wanakwambia Kanini Mkamba, Kanini Mkikuyu, mtu alikuwa ajui mimi ni kabila gani, na nikikutana na mtu namwambia mimi ni Mkikuyu. Mi si Mkikuyu na sina damu ya Wakikuyu. Nikiingia kwa Wakamba, mimi naongea Kikamba original, Kikitui dialect yote naongea. Kwa hivyo ni ngumu kujua lugha, kila lugha naongea. Nikiingia Kidigo, Kimijikenda na chapa kweli kweli. Kwa hivyo ni ngumu kujua. Sasa na mimi ingeniapenia, pengine wajue baada ya miaka, lakini hawangejua njuu umeenda town una kitambulisho ama umeshikwa bila kitambulisho. Hiyo vitu viko. Wa Mombasa watu waliuawa wengi sana, wengi. Unakuta mtu amenyongwa, ameng'olewa meno, amekatakatwa na ameachwa kwa lodging na hana kitambulisho. Polisi itakutafuta wapi? Kuna Waamerika walikuwa wanashuka Mombasa, kazi yao ilikuwa ni kulala na wanawake na kuwaua, lakini hamjui hiyo vitu ilikuwa Jackson.
Oh yeah.
Yes, sasa ndio niliendelea hapo nikiwa nafanya kazi kwa klabu nikapata mzungu, na nimepata mzungu, mimi naongea Kiswahili na yeye anaongea Kizungu. Mungu kama amekupangia bahati ya mtu usiilalie nje. Kwa hivyo alikuwa anaongea Kiswahili, anaongea Kizungu na mimi naongea Kiswahili, na ikizidi naongea Kimeru juu sijui lugha. Mi sikuingia shule. Mimi kuchukua passport nilikuwa naweka kindole, hata walikuwa wananiuliza unaenda wapi. Jackson, nikija Ulaya ni ndege tumefika Frankfurt, mimi nimekaa kwa kiti na ngojea ndege ishuke. Mimi nilipoingia kwa ndege, kwa sababu sijawahi panda, nilienda kuambia wale mawaita wasimamishe, mimi nishuke. Ndege iko hewani, hujui unaenda wapi, hujui lugha.
Lakini mam, kabla hujaendelea, unajua historia yako ni tamu sana, na unajua kuna watu wanatamani sana utuambie like unapoenda huyu mzungu mwenye ndio mwenye alikupelekanga, tupatieko yani uhondo kidogo ka process vile mlipatana na yeye, ndio sasa ndio akafika mahali akaamua kupeleka Germany. Like mam, please kama unaweza please kutupeleka hapo kidogo, ndio watu wa flow na hii story, hata better hata ikuwe mrefu tuifanye siku ingine, but watu wanataka tu kukuelewa kwa sababu kuna watu wengine huku wana stress na wajui ni wapi wataelekea.
Okay,
Hii story itasaidia please.
huyu mzungu mimi nilipata mtu nikaenda kwake. Kwa hivyo nikitoka lakini bado nilikuwa nafanya kazi.
Ehe, customer.
Nikitoka kwa ule mtu nikakutana na mzungu barabarani, naye alilokota huko wale wanawake wa wazungu, akaenda akaibiwa.
Okay.
Kwa hivyo mimi nimeibiwa na yeye ameibiwa. Juu mimi kule nilitoka si kutoka na kitu, na yeye pia hakutoka na kitu, lakini hatujuani.
Ehe.
Yeye alikuangurwa kule alilokota, na mimi nikakuangurwa kule nililokota, ila hatujuani.
Ni kweli.
Sasa akaniulizia njia ya kwenda hotelini, kumbe ile hotelini ni moja na pale nilikuwa nafanya kwa club. Kwa hivyo mapeni nilikuwa nayo, nikamlipia tikiti ya kumfikisha pale hotelini. Mzungu akataka kunijua huyu mwanamke amenisaidia ni nani, ila tueleani lugha.
Yes.
Ndio nikakuwa namwambia pale nafanya, tunaongea, anaongea Kizungu na mimi naongea sijui hata tone moja.
Oh my God.
Namwambia me you me are work two fishes, sielewi kitu. Sasa kumpeleka nikamwambia mi work here, nikamwonyesha hiyo klabu ni moja na ile hoteli alikuwa. Sasa jioni akaja na pesa, akaja akanipatia. Sasa hapo akanyambia nataka kwenda safari, nikatafuta beach boy wa kutranslate anasema nini.
Yes.
Tukaenda Masai Mara kwenda huko hatuelewani, lakini huyo beach boy alikuwa na translate.
Oh my God.
Kuendelea hapo, mzungu akaniitisha account. Mimi kuniitisha account nikafikiria ananiambia alikuja na ndege inaitwa Kondo. Kuna ndege ya Ujerumani inaitwa Kondo. Sasa yeye alitumia ananiambia nimpe Kondo. Nikafikiria ananiambia tuende na ile Kondo, sielewi. Huyo mzungu akanipatia pesa 30,000 Kenya shillings, 300 D-mark by then. Jackson, niliingia kwa kilabu nikakanyanga ile pesa mbaya mbovu. Wiki moja ni sitoki kwa mbaa, ni kusherekea tu.
Hey. Hey.
Sikutafuta passport. Mbradhangu akaenda Meru Alhamisi akanikuta huko Sunday, siogangi, sikulangi, sipigi mswagi, naishanga huko na njoto ya Mombasa, yani nanuka. Nikakanyanga ile pesa ikaisha. Mzungu ule akanitumania tena. Bradhangu akamwambia, akanyambia nimwambie pesa imepotea.
Yes.
Juu sasa hata bradhangu ni mdogo wangu, atanisaidia vipi
Kweli.
kama nimekunywa hiyo pesa yote na nikunywa na marafiki. Ukiniomba bia na kununulia kreti, kama ni kuku nakwambia kula mzima, nimekuwa songo. Nikakanyanga ile pesa kwa ujinga. Mungu akikupangia binadamu hawezi kukunyang'anya. Akaja akanipatia 20,000 akaniambia nikatafute passport.
Amen.
Kwenda Nairobi, kazini yangu akanilamba, akachukua pesa na hakuna passport. Akaniuliza, wewe na hujui hata kuandika jina yako unaenda wapi? Yeye pia ni marehemu.
Oh my God.
Sikukufa moyo yeah, hakuna
May his soul, may his soul rest in peace. Alikuramba.
yeah. Nilikuwa nalala pale kunaitwa sijui kunaitwa hapo hapo nyuma ya Sheria House, sijui inaitwa Uhuru Garden.
Yeah.
Kuna mahali hapo nilikuwa nalala hapo, sina mahali ya kwenda. Nikapata mtu akaniambia Uhuru Park.
Uhuru Park. Uhuru Park. Ehe.
Akanyambia nimpe 12,000 anitafutie passport. Mbula zangu akanyambia, by the way, inaweza kuwa ile maisha umepitia ni Mungu amekufungulia njia, dadangu, usifanye hivyo tena, wewe tafuta passport. Kweli nilitafuta passport na tukaorganize, nikaja Germany. Kuja Germany, kumbe shetani naye anafikanga airport kabla hujapaki.
Oh my God.
Nikipanda ndege nilimkuta airport Junction, tukaingia zote.
Eh?
Kwani shetani ataniachilia? Kuja huku nikaanza kusurura, nikipewa narokota tumizee tumizee tumizee, naona ni pesa nyingi juu kule nimezoea ukame.
Yaani you mean umefika Germany, mtu amekuleta Germany muishi na yeye kwa sababu amekuhurumia, ameona wewe ni mwanamke mzuri na ametest wanawake wengine ni wabaya, lakini ile spirit bado, ile spirit ya umalaya ile bado imekufuata huko Germany, inakuambia wachana huyu mtu, tafuta pesa huku, pesa ya ni kubwa.
Ni spirit ya rejection, spirit ya kukataliwa na kuwa una nyota katika maisha.
Oh my God.
Nyota, ukikosa nyota ni mbaya sana. Aya, sasa nikakuja nikaendelea hivyo, ndoa ikafunjika. Kwanza nikiwa na yeye nikarudi Kenya kwa sababu ninasikia kiu. Mimi huku napewa viazi vitatu na nimezoea kula marondo. Unajua marondo ni ile miguu ya ng'ombe.
Ehe, kwa kikwetu kwa Kimaragoli marondo ni ile ukoko ya sufuria ugali, marondo.
Marondo ni ile ya ng'ombe, ile miguu ya ng'ombe ya shilingi 5, hiyo ni ya fundi kulipa.
Okay.
Nikarudi kwa Kenya. Kurudi Kenya, mbula zangu akaniambia, mazee, kwa maisha umepitia, unaona ngurupu yako yote ilienda, ni kama Mungu amekufungulia njia. Mazee, rudi huko. Sasa nikiimagine kuishi na mzungu na maisha nimekaa kule, ninaona ni tough. Ilienda hivyo, shetani hakuniachilia Jackson, nikatoka kwa ule mzungu na sina makaratasi ya kuishi hapa. Nikakutana na mwanamke mmoja Mgana, akaniambia, my sister, you are lost, go back to that man, utarudishwa Kenya. Lakini sikurudi. Akanyambia mambo ni mawili, urudi ama utafute kazi uwe mbizi. Kwa hivyo nilitoka kwa ule mzungu na nikaenda kujikalisha, lakini nikawa mbizi na kufanya kazi, sikula pesa ya serikali. Kwa hivyo kibali changu nilipata kwa sababu ya bidii ya kazi.
Yes. Ehe.
Nikaendelea hivyo, hiyo ndoa ikaisha, lakini mimi ndio mwenye makosa, si mzungu. Kwenye hiyo hiyo kitilipu nikapata mzungu mwingine. Kupata ule mzungu, ile spirit bado inanifuata ya rejection, ya kukataliwa. Nikapata naye Mtoto mmoja kijana na 26. Ile roho ikanifuatilia tena kwamba kumbuka pale babangu aliniambia mimi ni umbwa, utakuja olewa, wewe ni shetani, wewe ni takataka, wewe ni kasia. Kumbuka nilitabiriwa kutoka ile umri pale.
Ni kweli.
Kwa hivyo kinywa kina nguvu. Ikaendelea hivyo, ule mzungu tukaachana naye, lakini makosa ni yangu kwa sababu nilikuwa na ule mzungu na mimi naenda nje, nakaa kwa nyumba, nasikia kitu kinanyambia toka, naenda nakaa nje huko Frankfurt siku 3, naacha mzungu kwa nyumba, akachoka akaondoka. Shida ilikuwa ni mimi, ilikuwa si mzungu.
Yaani uko na mwanaume kwa nyumba, bwana kwa nyumba, lakini huyo mwanaume like ni kama hakati kiu. Yaani una feel kabisa huyu mwanaume yani like amko, yani mko na yeye na ni kama hauko, ni kama huyu mtu unaona yani sijui nitaelezea aje. Yaani wewe yani ni kama ai,
Unasikianga kitu kinakwambia ukiwa na hiyo spirit uende, si mtu huwa anataka. Unajua kuku, unajua Jackson, kuku ya kichenzi ukiifungia itakufa, imezoea kula nje.
Kweli.
Shaona mtoto wangu?
Kabisa.
Na kuku ya ngiredi ya kufugwa kwa nyumba ukitoa nje haita make it juu ijazoea. Sasa ndio hivyo, hii spirit ya kukataliwa na spirit hii ya ushetani ndio vile inafuatilia watu. Hiyo ndoa ikaisha hivyo, ila mimi ndio mwenye problem, ila sikuwa najua kama niko na problem, kwa sababu babangu, kumbuka, alioa mabibi watatu na watoto wengi, tuko wengi sana. Kwa hivyo kumbuka, kuna mzizi mahali, kabla ile mzizi hujang'olewa ni lazima kizazi kitateseka.
Kweli.
Kwa hivyo ikaendelea hivyo, hiyo ndoa ikafunjika, nikaolewa tena, ile spirit ikaja tena ikanyambia haiwezekani, hiyo ndoa ikafunjika, ni mimi mwenye matatizo. Sasa 2013 Disemba nikaalikwa na marafiki zangu hapa Ujerumani. Hapo sasa ndoa zote zimeisha, nimebakia sasa chokoraa sasa.
Kweli.
Tulipokuwa tunakunywa, ilipofika saa 6 tarehe 25, nikawaambia mimi si mwenzenu tena, mimi nataka kuacha hii maisha. Pesa sina, unafanya kazi upati kitu, unaisha maisha mangumu, magonjwa asubuhi saa 6 na jioni, hakuna kucheka, naishi mwanamke wa kulia maisha yote. Nikawaambia hapana, hii pombe ndiyo ya mwisho. Tulikuwa tunakunywa pombe inaitwa Sekt. Wakaniambia hapana, usiseme hivyo, uko karibu kwenda nyumbani. Nilikuwa nataka kwenda Kenya.
Ndio.
Wewe si masemo mzuri. Nikawaambia wewe unaonyambia hivyo, chukua kazi niliyoifanya that years unirithi wewe, mimi sitaki tena. Hii pombe ndio ya mwisho. Nikaanza kuongea nikiwa mlevi, nawaambia nilikunywa pombe ikaisha, nikaanza kuosha ile machupa, naweka maji natingiza na kunywa juu pombe iliisha. Alafu ninachukua ile chupa nawaambia pombe bye bye, hutaniona tena. Ila nilikuwa sijui kenye nasema. Sasa nilikuwa na sponsor, tukaenda naye Kenya. Kuenda Kenya alimbuku hoteli, lakini ile hoteli nikihesabu nafikiri nilikuwa nalala masaa kidogo, mimi nikiguu na njia.
Oh my.
Sasa siku moja nikaenda kwa mbaa, ilikuwa tarehe 13 mwezi wa Januari 2013. Nikakunywa pombe kwa club moja pale panaitwa Sanzu, pesa ikaisha.
Nzanze.
Sanzu Mombasa, kuna klabu niliingia nikakunywa pombe ya 4,500 na pesa sina. Ule mwenye klabu akataka pesa, nikaona kitu kizuri ya kumpa ni passport. Shetani akiwa ndani ya mtu ni mbaya, shetani ni mbaya Jackson.
What?
Yes, shetani ni mbaya. Nikapeana, nikaangalia kwa mfuko, nikakuta kuna passport vile huwa inakaa. Kwa mfano, si passport iko hivi, kuna nilikuwa nimeitoa kopi ambapo ukiona nafikiria ni passport, ila ningepata passport na tikiti ningempa, na ni mtu simjui. Sasa hapo nilipoenda kulala ndio Mungu alikuja mchana nikiwa nimelewa changali, nikasikia sauti inaniambia time ya kufa imefika. Nikiwa nimelewa na nilikuwa sioti. Utaota saa ngapi? Mi sijawahi kuishi bila ulevi. Nilikuwa nikikosa pombe natetemeka. Miraa, bangi, chang'aa, Kitu yoyote, ndawa ya kulevya ndio sijatumia ama kujidunga, lakini hiyo vitu vyote nilitumia, hata tumbako, karobo, chang'aa, kila kitu kinachemsha ubongo nilitumia, na nikishatumia na kuwa useless, chochote kile nakifanya. Ni Mungu aliniokoa kwa sababu si kutoka kwenye hiyo maisha na alama. I'm very beautiful, nina meno 32, sikuwa na alama hata kidogo, ila nilipigwa, Mungu hakutaka niguzwe ndani. Jackson, nilikuwa napigwa mpaka mtu anaona niko maiti,
Oh my God.
napigwa kama vile unaona unapiga nyoka, lakini nashukuru Mungu niko uhai. Sasa hiyo siku niliposikia sauti imeniambia taimu ya kufa imefika, nikafikiria dhambi ni kunywa pombe. Sikufikiria yale nimefanya ni mabaya. Nikaambia Mungu usiniue, lakini naomba unisaidie niache pombe, na ukinisaidia niache pombe nitakutumikia. Nikasikia sauti iko clear. Kumbuka mlevi akisikia sauti. Kwa hivyo hata ule mzungu alirudi kuniambia nilikuwa napigana vita. Kumbuka ni mchana, yeye anaona napigana na watu na yeye hakuwaona. Ila mimi nilikuwa naona kwenye vita. Shetani ananiambia uendi, Mungu ananiambia time ya kufika ya kufa imefika. Nikaanza kumuomba Mungu kwa kiwango kikubwa sana nisikufe, maana niliangalia dhambi nilitenda ni nyingi sana. Hapo nikaamuka nikaangalia saa, ilikuwa saa 8 ya mchana. Nikachukua simu nikapigia mama, nikamwambia mama, mimi ninataka kuokoka, kimbia mahali pana wachungaji uniombee. Mamangu akistuka anasema wa, akaniuliza ni nini, nikaambia hapana. Nikaanza kumtapikia mama sasa ile uovu wote. Kumbuka Jackson, nilikuwa nafanya kazi ya usinzi na usharati na ninafanyia mama shopping na ni mama wa watu mwenye kanisa. Ule mama hajui pesa inatoka wapi.
Oh my God.
Play for your children. Mama anachukua ile mali anaombea, anasema Mungu, pale mali ni pesa hii imetoka, Mungu kaongezee. Jackson, nikitoka hapo nalala na wanaume 10.
Yani unabarikiwa, unabarikiwa, yani unabarikiwa, yani oh my God, unabarikiwa kingono, yani unapata customer kwa wingi, yani nyota, maombi anaombea nyota ya hey, hey.
Lakini kumbuka ile maombi ya mama, shetani ndiye alikuwa anayajibu, manake Mungu hawezi jibu kama hiyo. Sasa huyu mama kumbuka, amepokea pick up ya chakula, ila hajui zimetoka wapi. Anasema Mungu bariki mtoto wangu pale ametoa, lakini mimi ninajua kule nimetoa pesa, lakini yeye hajui.
Hey.
Mama wa watu ameokoka, anatoa sadaka, anatoa fungo la 10, unamletea pesa ya wizi, si kitu ya kawaida. Unaona?
Yeah. Yeah.
Nikitoka hapo kama nilikuwa sijapata pesa, napata pesa nyingi. Jackson, nilipata milioni ya pesa, lakini kwa shetani nilitoka bila nguo ya ndani.
Oh my God.
Kama ni pesa, mtu hawezi nishtua. Kwa shetani hakuna kitu. Hata unasikia ati unaona ati ni warembo. I was very beautiful. Nywele yangu na Michael Jackson tulikuwa tunapelekana hivi. I hope ningekutumia picha.
Wow.
Nilikuwa nikiingia saruni mtu ananiambia Michael Jackson, ya? Hivyo ndio tulikuwa tunapelekana. Nilikuwa nikitoka nje naitwa Mwarabu kwa sababu nakaa ndani miezi 4 sitoki nje. Sasa ukitoka hata jua inakuchoma. Nikipelekea mamangu sukari anaomba, anasema Mungu mbariki. Nikitoka hapo ile matatu nitashuka, nitapanda. The next yule nitashuka nayo ni milionea. Lakini kesho yake shetani anasema wekelea hapa, hakuna cha bure. Niliumia sana kwamba nilikuwa namulisha mama na pesa ya haramu, ila nilikuwa sijui. Ila alinisamea ndio nilirudi kutubu dhambi zangu. Ndio nikamwelezea mama ninataka kuokoka. Nikaambia Mungu niokoe kwa hii maisha kwa sababu nimechoka. Pesa imeenda, sina kitu, magonjwa asubuhi saa 6 na jioni, nimekuwa mwanamke mhalifu, mwanamke mwizi, mwanamke ukiweka kitu naiba, mwanaume akiweka kitu naiba, mtu. Watoto wengi walilia, ndoa nyingi nilifunja Jackson, uchumba. Nilikuwa nikiona mtu anakuja nikijua ni bibi ya mtu, kesho watoto wako wataenda shule.
Hey. Oh my God.
Manake nitaenda na kipochi.
Oh my God.
Nikapitia maisha magumu, lakini yote yale Mungu akanisaidia. Sasa nilipookoka Nikaenda mbele za Mungu na nikatubu sana, na nikatubu kutoka deep my heart. Nikaambia Mungu, save my soul. Jackson, nilikuwa sijui kutamka Kizungu, saa hii nasoma hata Biblia ya Kizungu.
Oh my God. God is good. Mungu ni mwema.
Nilikuwa sijui. Ndio sasa nilipookoka na kutafuta Mungu sana na kwenda kwa wachungaji sana. Kama ni kwa wachungaji nimetembea. Hata saa ile mnaona wachungaji wanakoni watu, sisi ndio makosa, sio wachungaji. Manake kama wewe umejipeleka kwa mganga, si utatoa?
Ni kweli.
Saa ingine mimi sitaki kuwaingilia kwa sababu sisi ndio tunajipeleka. Kuna wachungaji wa ukweli na wa uongo, hiyo vitu viko. Ndio hapo sasa nikatubu na nikaambia Mungu, ya kwanza kile nilimuomba Mungu ni anipe ndoa.
True.
Juu nilifanya mambo mengi. Ndio Mungu akanihurumia 2014 nikapata ndoa. 2015 na mimi nikasema nitatumikia Mungu, ninafanyia watu counseling, watu wengi wameokoka, watu wengi wamechange life yao, na
Yes, ma'am. Yeah, yes, ma'am.
ninashukuru Mungu.
Before, unajua kuna mahali ma'am, sijui kama umenotice kuna mtu ulikuwa umepatia passport kwa klabu, ndio ukaenda kulala, ndio Mungu akakukujia kwa ndoto. Hiyo passport unajua hiyo passport bado hatujaiendea.
Sasa ile
Unajua hiyo ma'am?
Okay, ile passport ilikuwa sio passport, ilikuwa ni photocopy.
Aha. Ah.
Kwa hivyo nilienda nikalipa na nikapewa, lakini yeye alijua ni passport, lakini ilikuwa copy ya passport.
Ehe.
Kwa hivyo angegundua na iwe passport original ndio kingeishia hapo.
Ni kweli.
Passport ilikuwa sio original.
Okay.
Na niko tayari kujibu kila kitu mbona.
Okay. Sasa Ehe. Sasa ma'am, sasa wewe hapa tunaona Mungu amekukujia kwa ndoto.
Yes.
Na wakati amekukujia kwa ndoto, sasa you are about now to enter in the next marriage.
Yes.
Unaona? You are about now to enter in the next marriage ukiwa sasa ni kiumbe kipya. Sasa unataka kuachana na yaliyopita, umeamua kuwa kiumbe kipya.
Yes.
Sasa hapo ndio jua hapo ndio mahali, wacha ni note, hapo ndio mahali tuko sasa.
Yeah.
Sasa tusirudi nyuma, sasa tuanzie tu tena hapo tukiendanga. Yes.
Okay. Sasa nilipookoka nikakuwa nasikia wachungaji wengi, nilitembelea ministry mengi sana.
Yes.
Nilitembelea wachungaji wengi. Stori yangu, mapepo niliyokuwa nayo si ya kukemea kienyeji kienyeji. Wewe umekaa na mtu miaka 35 utamuondoa kienyeji? Mapepo nilikuwa nayo ilikuwa ya dhahabu, ilikuwa si kitu ya rahisi. Kwa hivyo nilitembea, nilifuga, niliingia kwa mtandao. Mimi nilikuwa kwa mtandao naangalia nyimbo za matusi, vitu zisiofaa, unaelewa. Nikaingia kwa mtandao nikitafuta nabii. Si unataka sasa tuanzie pale mambo imekuwa mazuri. Kwa hivyo badala kununua kireti ya bia, nilikuwa naenda Frankfurt nanunua kadi ya simu. Sasa napiga dunia yote, nikiona mtu kwa mtandao hata kama ni fake nampigia. Kwa hivyo nilipiga nchi nyingi sana. Kuna mahali nilikuwa napiga unakuta euro 5 imeenda. Mpaka nikipiga, kwa vile ujue kitu ya kwanza kizungu sijui. Na sasa nimepiga Nigeria, nimepiga Zimbabwe, nimepiga Ghana, hata fegi pastors nilipiga. Nilisema liwe na liwe, ni lazima nitoke hapa.
Yaani wewe ukipiga, wewe unaongea na prophet, so anafaa kuelewa chenye unataka before hata uulize, kwa sababu yeye ni mtu, ni prophet, anafaa kujua chenye unataka. Kumbe wewe unapopiga simu unakuta kumbe huyo mtu ni fake. Kwa TV ndio tunaona ni prophet, lakini juu umempigia simu kwa nini wewe uongee kizungu na yeye pia haelewi kizungu na haelewi hata nini unakuta euro nini imeenda. Sasa ulikuwa unapitia shida kama hizo kwa sababu kuna communication barrier hapa katikati.
Lakini usisahau nikipiga mi ndio nilikuwa naanza namuuliza man of God why I'm suffering, na anijui. Sasa atanijibuaje? Hata kuna mwingine alikuwa ananiuliza why you asking me, I don't know you. Sasa nakata naenda kwa mtandao napiga tena, napiga natafuta namba tofauti. Yeyote nitaona ni mtumishi kabla hajamaliza kuhubiri napiga. Namwambia I'm suffering 35 years, I serve devil, I want to come out. Namrobokea, unakuta hata saa ingine ananikatia. Kwa hivyo ile pesa nilikuwa natumia kwa pombe na miraa, nilikuwa mtu nakula fefe sana. Nilikuwa nanunua miraa ya euro 100 ambapo ni 15,000 Kenya shillings for one night.
Kwa hivyo pesa yangu shetani alikuwa anakagua, na kireti ya bia na msinga, kila kitu. Nikapiga simu sasa. Siku moja nikakuwa naangalia kwa YouTube, lakini nilikuwa nimemuomba Mungu asinipatie mtumishi wa Mungu Kenya, nisiye nikaangukia mtu ananijua ati huyu ni mtoto wa hivi hivi. Unajua, another side nilianza kufikiria shame. Nilianza kwanza kunjirudia. Unaona vile mtu unywa pombe anajirudia hivi. Sasa miaka 30 sina kitu, nimekuwa chokola, naiba kiwanjani, kula niishi, maisha ni tabu. Ni nini ili happen? Sasa siku moja ilikuwa June tarehe 8 2013, 2014, nikaingia kwa YouTube nikaona kichwa ya inaitwa buffalo, nyati. Nyati inaitwaje?
Ya kifaru.
Nyati Kile kinakuanga keusi kama ng'ombe.
Kifaru.
Nikaona kakichwa kametokezea mahali, si umetaka sasa tuanzie hapo. Nikajiuliza hii mnyama anafanya nini kwa YouTube? Nikafinya pale mahali, kufinya ndio nikakutana na mtumishi wa Mungu ule aliokoa maisha yangu.
Ndio.
Nikakutana na mtumishi wa Mungu yuko Tanzania, anaitwa Njimbi Maliza, inaitwa Ukombozi International Ministry, makao yake iko Mwanza, Tanzania. Nilipofinya hapo nikaona akiongea kwamba kwenye Zaburi 103 mstari wa 3 mpaka wa 6 kuna kusamewa na kuponywa magonjwa yote. Nikajua kumbe mimi ninaweza kusamea. Sasa nikaambia Mungu, kama unataka huyu mchungaji aniokoe, nataka connection. Ndio nikaona namba za simu, nikapiga hiyo namba. Kumbuka nilikuwa sijui kumtamka, nilikuwa namuita Kamalisa, lakini alikuwa haitwi hivyo. Kwa sababu hata secretary alipochukua simu namwambia nataka kuongea na Kamalisa, atanijibu nini na Kamalisa mjui. Sasa nikamwambia ule secretary ninataka kwenda Tanzania na nitakutumia video. Nilikuwa na mbaa kwa nyumba, wine spirit yangu, nilikuwa chupa ya whisky nanunua ile ya, nikinunua ya chipa ni 20 euro. Nitawatumia video mtaiona. Nilikuwa na mbaa hiyo, mbaa ni yangu. Nilikuwa na machupa, nilikuwa na mangirasi, ungefikiria ninafanya index. Nikinywa kwa mbaa, mwenye mbaa akinifukuza namwambia ukitaka nitoke kwa mbaa ni unipe ngilasi zako mbili na chupa tatu. Sasa inabidi anifanye hivyo ndio nitoke kwa mbaa.
Ya, utatutumia hizo nini ndio hata ni vizuri tuattach ikuwe kama kumbukumbu.
Lakini
Unajua hii video kwa YouTube haitaitoka milele na milele. Tutaweka hapa hizo picha zote, kila kitu, ndio ili watu waweze kurelate. Hii story unajua itaishi hapa mpaka watukuu wako kwa YouTube wataona hii video. Hii video itakaa pale, ndio itakuwa mtu atakuwa wakati ako down atakuwa anakuja na watch. Hii video tutaiweka hapa, tutaifanyia editing, itakuwa mzuri sana. Kila mtu atafurahia hii story. Yes.
Unajua Jackson, sorry kusema hivyo, nyinyi ni watoto wangu. Hii vitu ya hii pesa ya umalaya haina faida. Shetani hapeani vitu bure. Unaweza na hiyo vitu viko hapa Ujerumani, si ati hiyo vitu mnaona Kenya ziko hapa. Unaona? Sasa nikienda nilimwaga, kuna kijana yangu huyu mdogo ni rafiki yangu sana. Nikamwambia hii maisha tunakaa, mimi nataka kutafuta Mungu. Tukaenda Tanzania. Kufika airport tukakuwa tunarudishwa kwa sababu najua kijana ni Mjerumani na sikumchukulia visa, kuchanganyikiwa. Sasa tukaenda, tulipoenda ule mchungaji sikuwa namwambia stori yangu, yeye ndiye alinielezea life story yangu. Aliniambia hata ukigoogle utampata, na inaitwa Ukombozi International Ministry, Njimbi Maliza ni prophet.
Yes. Yes.
Yeye ndiye alinielezea stori yangu yote ambapo sijaambia mtu, na akaniambia ukitoka hapa uko kiumbe kipya, Mungu anaenda kukupatia kile kilipotea. Nikasema huyu mchungaji ni muongo, atanipatia vipi ile vitu nilipotea? Akaanza kunielezea pale chambo cha maisha ilitokea, akaniambia kwanza sina nyota ya chochote, mi niko kama gari ambapo haina engine.
Oh my God.
Ambapo akiongea mambo ya nyota nilikuwa sijui. Sasa ni baada ya kusoma Biblia na kufuatilia watumishi wa Mungu na kutembelea makanisa mengi ndio nikagundua ni nini alikuwa anazungumzia. Akachukua kalamu na karatasi akaniandikia, unaona hii date Hii kwanza aliniexplainia akaniambia, ukienda kulala mume wako atakukunjia kwa ndoto. Kumbuka mimi singeota njuna, nilikuwa nalala nikiwa mlevi, lakini nikienda Tanzania nilikuwa nimeacha hiyo. Akaniombea, nikakaa huko siku wiki 2, akanifanyia counseling, deliverance ilichukua muda mwingi, na akaniambia urudi Ujerumani, utaenda kuona in 6 weeks nyota yako itakuwa imerudi, na isiporudi ujue mimi ni fake prophet. Akaniambia wale watu walikukumua kukimbia na wale vitu ulipoteza, unaniona
Kabisa, tunakuona vizuri.
itakuwa imerudi. Na kweli hivyo ndio ilienda, nikapata ndoa na maisha ikabadilika. Akaniambia ninaenda kuona kile Mungu atanifanyia kwa sababu mimi ni mali yake, nikatumikie Mungu. Kwa hivyo maisha ilibadilika, Mungu akanirudishia zile miaka 30 ilipotea, mali ilipotea akanirudishia, nikaandikwa na government na maisha ikachange, na mimi natumikia Mungu, nafanyia watu counseling, nikiona watu wana struggle, Mungu akanipa kibali. Kabla sijaenda sana, nikiwa kule kwa shetani, nilikuwa natabiria watu na nakuja naambia mtu kuko hivi na hivi na hivi, lakini yeye anaona mimi ni mchawi. Hata nilikuwa naitwa Kanini mchawi, lakini shetani alikuwa anatumia kile Mungu alikuwa ameniwekea, kwa sababu kumbuka, marafiki wote wanawake wanaume walikufa, nikabakia peke yangu. Hata kuna wakati nilikuwa naomba nikufe, nitakufa lini? Juu sasa si wale wenzangu walienda na walifanya vibaya kama vile tulifanya. Sasa ndio nikaamua kumfuata Mungu na nikafanyiwa counseling na niko sawa. Kwa hivyo ninaelewa mambo mengi sana sana sana, Jackson. Kile kitu nataka kusema, wale watasikiliza hii video, mimi hupeana namba yangu, mi si mchoyo kwa namba yangu. Hata kwenye ile YouTube kuna namba yangu, kwa sababu Jackson, kusaidia mtu si kumpa pesa. Inawezekana nisikupe pesa na nikaokoa kitu ndani yako.
Kweli.
Unaona, kwa mfano ukiangalia kama hii story ya huyu mwanamke ameenda kukatakatwa kwa mnaita mbimbimbi ama inaitwaje?
Airbnb.
Kuna siku nilipata mwanaume anafanya Kenya Port Authority. Huyo mwanaume akaenda kunitupa baharini saa 8 ya usiku. Kule kuna mambango kule, unasikianga manjini nalala. Akanidrive, hakunitumia na akaenda akaniacha hapo. Kwa hivyo ni mahali nilikuwa nimenyamaza, unasikia upepo wa mbali, unasikia mbali naongea. Mahali angenitumbukisha hata mwili yangu hata kichwa kingeonekana. Kwa hivyo mkisikia mtu alipotea, kuna njia nyingi. Manake alienda akanidrop pale na akaondoka. Ni mahali nilitembea kilomita nyingi sana kupata mahali town iko. Unaona? Kwa hivyo unaona kama hii huyu msichana amepigiwa, okay, wakati wetu kulikuwa hakuna simu, lakini hapo nimesema kwamba kuna wanaume wanaenda lodging kesho, si ataenda zake, maiti inapatikana lodging. Kulikuwa kuna kamera, kulikuwa kuna hizi vitu zote, unaona? Kwa hivyo ukiangalia kama hii story ya huyu dadake Kanyari, number one, pia wanawake wanajiuza, wanataka wenyewe kukufa. Unajua utajiri utaki stress, utajiri unataka silent, pesa inataka silent. Lakini kama nitakuja hapa nianze kukuonyesha ati angalia niko na euro, niko na euro, niko na euro Jackson, na jana ulikunywa chang'aa, si utaniunda?
Kabisa.
Unaona? Kwa hivyo hakuna kafara inatolewa, hii kitu kilikuwako. Saa ile ule mwanamke ameenda kule, ile spirit iko ndani yake haingemruhusu kumwambia ati awe na security, haiwezekani. Hapa Ujerumani Wakenya wengi wamekufa Jackson, wengi, lakini hakuna mtu wa kuwasemea. Wengi wanakufia ndani ya nyumba eh.
Nancy, wacha hiyo story ya huko Germany ya Wakenya vile wanakufa tuifanye siku ingine. Sasa mimi niko na swali.
Sawa.
Sasa after kwenda kuombewa, kufanyiwa hizo vitu na after kupona kabisa na kuokolewa, uliambia bwanako kama yani sasa umekuwa mtu mzuri, kwa sababu kuna mali imefika ukatuambia ulidivorce na bwanako ukiwa huko Germany, Lakini bwanako ndio alikuwa mzuri, wewe ndio ulikuwa na makosa.
Yeah. Sasa kwa vile ile ndoa ilikuwa imeisha, shetani akienda aende na vitu yake. Nilianza story ingine mpya, nilianza msingi mpya, nilianza zero.
Ulipotoka kwa pastor akakwambia unaenda kubadilika maisha yako, na wewe akakwambia bwana wako utamuona kwa ndoto.
Okay.
Yeah.
Sasa unajua mahali penye tuko sasa, tunataka sasa utoke huko uende upatane na bwana yako. Sasa hapo ndio mahali tupeleke tu mpaka tupatane na huyo bwana yako sasa na story.
Okay, sasa nilipotoka huko na nikaendelea sana kuomba Mungu na kutubu sana, na pia walinipeleka counseling ya kutubu na mambo mengi. Ndipo siku moja usiku nikaletewa namba ya gari saa 8 ya usiku. Sasa mimi siku understand, nikaamusha mtoto wangu nikamuuliza hii namba ni ya wapi? Akaniuliza saa 8 ya usiku unakuja kuniamusha? Kumbe ile namba ya gari ni mfano ya mume wangu ule niko naye. Alafu nikalala tena nikaona mwanaume kwenye park pale nilikuwa naishi akiwa kwenye gari ya grey. Lakini namba 3 ndio nilishika, hizo zingine sikushika. Baada ya siku 2-3 ndio nilikutana na huyu mume. Kukutana naye tukakuwa tuna communicate, nilikuwa by then naishi peke yangu, ndio sasa akaniambia angetaka niwe mke wake, na ndio hapo nikapata ndoa, na saa hii niko na amani na niko tayari kujibu maswali yote.
Okay.
Okay, Nancy. Na watoto wenye wote uko na wao ni wa huyo mzee, kwa sababu kumbuka hapo awali after umefika Germany ulifanya tena hizo sarakasi kidogo.
Yeah. Mtoto mmoja nilitoka naye Kenya na moja nikazaa hapa. Yeah.
Kwa hivyo uko na watoto wawili tu.
Niko na watoto wawili na mjukuu.
Na huyo mtoto mmoja ni Mgermany na huyo mwingine ni Mwafrika.
Eh.
Na huyo Mgermany akaitikia huyu mwingine.
Kuitikia aje?
Huyu Mwafrika, huyu mwenye ulitoka na yeye Kenya, ama huyu anamsumbua sumbua?
Hapana.
Eh.
Tuko sawa, wako sawa, tena ni marafiki sana. Nikikutumia picha utafikiria ni mtu na mpenzi wake. Watoto wako sawa.
Oh.
Okay, nimesikia kitu hapo, nimesikia kitu hapo hivyo mam, nimesikia kitu, si ati sisikizi, nasikia. Sasa wakati umeona mtu wako pale hivyo, ulipoonana na yeye akakwambia nataka mkuwe na kitu na yeye, maisha ya till death do you part, na ukakubali. Aya, sasa hapa mahali sasa, hapa mahali sasa watoto wako wako Kenya ama watoto wako sasa wako wapi?
Ngoja nikueleze.
Wakati sasa unakubali sasa mambo ya huyu handsome man huyu. Yes.
Watoto wangu hawajawahi kuwa Kenya, moja amezaliwa hapa, moja nilitoka naye Kenya. Yeah.
Kwa hivyo mtoto mmoja huyu nini huyu mzungu haka ndio ni huyo ni wa ni nani ni wa ni nani ni wa ule mzungu wako wa kwanza, bwana wako wa kwanza, si ndio?
Wa pili, wa pili.
Bwana wa pili.
Yeah.
Na huyu bwana wa pili ndio uko naye mpaka saa hii.
Huu ni mume wa nne.
Guys, I think we have a lot of story, guys. Kwa hivyo that's why unaona hatutaki kuwapeleka mbio. Kuna mambo mengi sana. Hii channel guys, let me tell you guys, don't forget to subscribe to our mom here by the name Nancy Kanini. Just go on her YouTube channel. Kuna mambo mengi sana ameweza kuongea na tuko hapa ili tuweze kutackle zile shida na ambazo zinaendelea katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu sasa hivi mkiangalia mta notice ya kwamba Mwenyezi Mungu ana furaha hata kidogo kwa nchi yetu. Sasa hivi kama kuna mwaka watu wamekufa ni huu mwaka, na watu wanakufa na tunaona kwa TV. Lakini kuna hizi video nimekuwa nikiongelelea, kuna hizi story tumekuwa tukiongelelea tukiwa na Ivano, na Nancy ni one of our followers na amekuwa akituwatch. Na hizi stories nimekuwa tukiongea, amekuwa akirelate na amekuja kutuambia kwamba Jackson, zile vitu unaongea ni vitu na ambazo alipitia. Sasa huyu sasa ni mwenyeji, huyu ni mtu ambaye amezipitia, na ndio kwa maana ameamua kukuja Kutuongelesha, kutuambia, kwa sababu sisi tunapowaongelesha tunawaongelesha kama watoto, na sisi wenyewe tuko tu age yenyu, huenda ikawa labda mnasikia na mnakosa kusikia. Sasa huyu mwenye tunaongea na yeye, huyu ni mwathiriwa na ambaye alikuwa pale na sasa hivi Mungu akambadilisha, na anasema kwa ile grupu yote walianza nayo wote walikufa isipokuwa yeye na mama mwingine ako huko nyumbani Meru huko hivyo sasa hivi, mmoja peke yake mwenye ako uhai, mwenye anaweza testify. Hao wengine wote walikufa, na zamani hakukuanga na simu. Mzungu mlikuwa unaenda naye kwa nyumba anakuua na anaenda akishakuua, hata polisi wanakuja wakishaona ile mwili, kwa sababu ni polisi na ambao pia wamezoea kitu kidogo, wanawajenga kitu, hiyo story inanyamaziwa, wanaenda wanazika hiyo mwili huko, kwa sababu hata huyu msichana hana makaratasi na hana ID, na hiyo story inaishia hapo. Wasichana wengi walikufa hizo enzi. Sasa hivi tushukuru Mwenyezi Mungu, at least wanakufa na media iko pale, content creators ni wengi, simu ni nyingi, wakati unachukua watu wanajazana pale, wanarecord. Sisi tunatoa hizi story, hata kama wangekuwa na post kwa social media hatungekuwa tunazipata, kwa sababu tunapata mtu amepost, tunazichukua, tunazianalyze na tunaletea wale wenye pia hawakuwa wamefikiwa. So wakati tuko na madam kama huyu guys, hii ni treasure, tunafaa tu protect huku mama, huyu mama tumuombee sana, tumuombee kwa sababu kukuwa na yeye kwa hii channel yetu anaenda kubadilisha maisha ya watu wengi sana, na kuna mengi, kuna mambo mingi sana zenye zinaendelea. Ametupromise na amesema atazizungumzia zote. Nyinyi wasichana wenye mko hapa mkae mkijua, si umesikia kuna story alikuwa anataka kuanzisha, lakini Evano ameisimamisha. Vile wasichana wanafanya nini, vile wasichana wanauliwa huko nje. Si ati hao wazungu pia ni wazuri, hapana, hata wao pia wanaua, lakini sasa hizi story waga zinanyamaziwa, hakuna mtu anaziongelelea. So yeye amekuja tu kutuambia hapa hivi tujue namna ya kusoma red flags. Yeye ni mwenyeji wa huko, anajua venye zina happen. So wewe msichana mwenye uko kwa Tinder, wewe msichana mwenye uko kwa hizi dating app, wewe msichana mwenye una entertain wanazungu ukidhani ya kwamba wazungu ni wazuri, tuko hapa leo kuwachanua na kuwaonyesha msome na muweze kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Anasema ya kwamba Mungu pekee ndio njia ya uzima. Wanaume my friend hawamalizi kiu, wanaume hawamalizi kiu. Yeye ameishi na kiu miaka na miaka, hata kaolewa na mzungu mwenye ako na pesa, lakini bado anamwacha kwa nyumba, anaenda na wengine nje. Kwa sababu ya nini? Hii ni pepo, ni spirit ya uzinzi. Hallelujah.
Jackson.
Yeah, so guys, kuna maneno mengine hapa hatuwezi tamka tukiwa na mam. You know guys, respect. We do respect.
Yeah.
Hata ukituona hivyo tunakuanga na respect ingine kali. So kuna vitu mbaya sana zenye hata guest wetu mwenyewe hawezi tamka, lakini alizipitia. So wakati ambao tunawapitisha kwa shortcut, you guys, I hope you are getting something. Juu nikiwa na Jackson vile tunaongeanga hatuwezi kuongea kwa sababu she is our mom, she is our mom, na kuna mipaka zenye hatuwezi pita. So sijui kama Nancy unaweza malizia. And guys please, hii kitu hii ndio part 1 na itaenda mpaka part 10, na tunataka kama mtaweza mtusaidie tu kwa kusubscribe channel yake. Ukienda pale YouTube utatafuta
Nancy Kanini.
yeah, alafu tutype in tu hapa kwa comment section at least tuweze kumshika mkono. Guys, please support this lady. She is our mom, na mumeona hajaficha kitu. Amesema kama ni kuona watu wakiuliwa aliona, kama ni kuona watu wakiekewa sumu kwa pombe aliona, kama ni umalaya amefanya, kama ni kuiba makuku za mamake amepita nazo. Hakuna ile kitu yenye hajawahi fanya. Amelala kwa soko, amelala kwa street. So guys, hiyo story ameiweka kwa channel yake. Guys, this is the kind of people we want to support. Hata utashtukia amekutumia visa uende ukamsalimie huko Germany, eh? Kwanza mimi nagoja Jackson tuanze kutembea, tuende Italy, tuende US, eh? Sio kufanya kazi, ni kutembelea wale fans wetu wenye wako huko. Waulize ni wao wanatuambianga wanataka watutumie visa, tunakataa.
Yeah.
Lakini Jackson akifika mambo itakuwa sawa. Yeah.
Yes.
Kitu ningetaka kusema, mkiangalia kwenye YouTube yangu hiyo nilifanywa interview na Kikuyu Diaspora. Niliacha namba za simu na watu wakaniuliza kwa nini niliacha namba ya simu watu wapeanangi. Mimi sina problem.
Kwa sababu Jackson, nimeokoa Ivana, nimeokoa mioyo ya watu. Niwaambie kitu, watu wanasema stori za Illuminati, devil worshiper. I have something to say. Mi nilikuwa siamini hizo vitu, lakini kupitia testimony yangu kuna mama aliokoka roho yake. Nishakutana na mtu amebakia saini moja akatoe mamake kafara. Niliona kama ni ndoto, hiyo vitu isilili, unaona, kwa yale alikuwa anapitia. Na hapo nikamwambia ningetaka kujua kama hizi vitu ni za kweli. Nikamwambia mimi nitamuombea na mimi ninajua Mungu wangu anatenda. I know. Anielezee what happened. Jackson, niliona vitu ya ajabu, niliona vitu ya ajabu kabisa, lakini huyo mama alichange mind. Watu wengi wanakufa wako innocent, wazazi wanakufa wako innocent. Ni ukae ukiwa kwa maombi, unaona kama vile Ivana amekaa akisema kuhusu Saudia, si ameenda na atarudi, si ati yako mzuri kushinda wale wasichana wengine.
Mhm. Mhm.
Namba one, hata kama ni mtu anajua Mungu yuko, namba one. Mungu anasema kitu kidogo tu kama tembe ya sukari.
Mhm.
Namba two, sijui mzazi wake ni mtu aina gani, huwezi kujua ule mama usiku anafanya namna gani. Unaona, ni tuombee watoto wetu.
Mhm. Mhm.
Kuna wasichana wanakuja hapa, unakuta mzazi anakuambia mtoto wangu ameolewa na mzungu, akifika hapa Jackson wanaingia mtaa kuruka kwenye ile machuma. Unakutana na mtu unashindwa, my God, wewe unaletewa pesa, unajengewa Masonic. Hiyo pesa hii kamshahara tunaenda kupanguza snow barabarani ndio itajenga Masonic. Ni uombee mtoto wako, usijisifu, usiseme mtoto wangu ni mzuri. Unaona, kama kuna mama mwingine siwezi kutanja, alikuwa nasaidia msichana wake hapa, akakuwa ananisifia vile mtoto wake ni mzuri, lakini saa ingine ukishindana na mtu ambapo hawezi kuunderstand, maybe yeye ajui anaongea nini. Mimi siwezi kukuambia watoto wangu wako correct, kwani mimi najua kule yuko. Piga picha na mimi, msichana very innocent, very beautiful.
Mhm.
Nilikuwa nikifika kwetu watu wanaondoka barabarani, lakini hawajui kama mimi ni binadamu nje, ndani ni shetani, umbwa mwitu. Unajua, mimi Jackson nilikuwa naingia kwenye mboma ya mtu natoka na mume wa mtu, mpaka najiuliza kwani huyu mama alikuwa nioni? Hiyo vitu viko ukiwa na hizo spirit.
Mhm.
Ukiangalia kama hii story zinatendeka Nairobi, kitu ya kwanza ukame umekuwa Nairobi, na kuna watu wasichana wengi na Jackson, unajua hata wanaume ni makahaba. Sorry to say that.
Yeah, I know that. Yeah, I know.
Unajua, lakini watu wanaanza kusema oh, ana nyota ya ndoa. What about man?
Mhm.
Ukiolewa si unaoa mke na mume,
Kweli.
unaona? Inawezekana hata wale wanaume nao pia wana nyota ya ndoa, na mimi nilikuwa sina, mkapatana majambazi wawili. Sasa majambazi wawili wataishiaje? Unaona, kuna wasichana wanaenda kwenye hiyo kazi kwa sababu ya kupenda, si ati kwao ni kubaya. Lakini sasa kama mimi sikusoma, sijui kuandika, sijui lugha, sijui kusema hata how are you ni nini, una expect ningefanya kazi gani Jackson?
Mwenyewe hakuna.
Sipokuwa kazi ya umaid, ya umalaya na ya baa. Hiyo ndio ya mtu ambapo ana education.
Mhm.
Unaona, ndio sasa naambianga watu don't judge anyone.
Mhm.
Nilipookoka nilienda kupiga magoti juu ya miguu ya mama, nikakata tikiti hapa extra. Nilienda Nigeria nikanunua material, nikakuja hapa nikakata tikiti, nikaenda Meru, nikaenda kuanguka miguuni. Mama ananiuliza nini mbaya, namwambia mama, pesa ulikuwa unakula ni ya haramu, mimi naomba radhi kwako, naomba unisamee. Machozi nikamuosha miguu, akaniambia mwanangu, ulitoka huko, hiyo iliisha. Kwa hivyo mtoto wako akikuletea kitu usianze kusema oh, Mungu mbariki huyu mtoto tu, tu, tu. We usifanye hivyo, ombea ile pesa. Kumbuka mama alikuwa anasema mwathani kamurathime na Kimeru, nikipanda kwa matatu wanaume wakishuka tunashuka wote. Shetani anatumia ile baraka.
Mhm.
Kwa hivyo hata hawa wanafanya hiyo kazi, ni Mungu tu awasaidie.
Hakuna mtu anajua anaenda kufa akaenda kufa.
Kweli.
Unaona? Manake ukiangalia story ingine ni very stranger, kwa sababu kama huyu mwanamke wa Kanyari, sistake, she is very beautiful kweli. Na ukiangalia kikongoro alienda nacho ni kitu hakieleweki. Unaona? Sasa Kanyari ukiwa kwa mfano kama mamangu si ameokoka, mama alicheza kama yeye. Mimi ni uamuzi wangu kama nitafuata Mungu, kama nitafuata shetani. Si nimeona mtu anasema kwamba apelekwe kwa devil worship atoe mtoto wake kafara. Sasa wakati wa hukumu Kanyari hataulizwa kuhusu dadake, jina itakuwa anaitwa kivyake, mamake ataitwa kivyake. Kwa hivyo tujinjaji hiyo vitu viko. Mimi silaumu mtu, mimi nilijipeleka kwa shetani, si kupelekwa na mtu. Mimi ndio niliuliza kazi na nikapata kazi, na mimi ndio nikafutwa kazi na shetani, nikamgeukia Mungu. Ni kuombea watoto na familia. Jackson, ukiona huko Saudi Arabia watu wanakufa, Jackson, hakuna kifo ya bure.
True.
Hapa Ujerumani, kwa nini maopea walifungiwa? Kama mna time nimuelezee. Si unajua hakuna agent hapa, lakini hamjui kwa nini ilifungiwa.
Hiyo ni story ingine. Hiyo story tutafanya nini part 2.
Eh, sawa. Mna maswali?
Yeah. Mimi nakwambia umenishtua.
Niko
Yaani guys, umenishtua, mmenishtua sana. Yaani mmenishtua. But ni vizuri. Unajua, wacha niwaambie, kuna mimi naambianga wamama hapa hivi, hata kama umezaa mtoto aje, hata kama unapenda mtoto wako aje, usiogope kuambia mtoto zile vitu zenye zina happen huku nje. Wacha kuogopa kwa sababu unaona wewe ni mtu mzima ama unaona wewe umeokoka, unaacha tu mtoto anapotea. Mtoto anaenda, ienda ikawa mtoto wako ako karibu kukua kwa jeneza, lakini wewe umwambii kwa sababu unaona ni aibu wewe kutamka maneno zingine kutoka kwa mdomo. Sasa hii mama ameniambia, sasa hivi ameniambia anatufuata, anatufuatililia na anaona vile tuna educate watu, hata watoto wake pia wanatufollow na wanatufuatilia sana, na kila siku huwa wanajifunza kitu kwetu, na wanaangalia pia mama yao ile life yenye alipitia na zile mambo pia amekuwa akiwaambia, he, wanaona ni ukweli. So kila wakati wanapotaka kufanya maovu ama wakati shetani anataka kuwaingilia, wanakumbuka zile words waliambiwa na mama yao. Lakini kama we mama ya mtoto, wewe unapenda mtoto wako kwa sababu unaona ni kama mtoto wako ni mrembo zaidi, anafanya maovu, anaenda usiku, analetwa na wanaume na magari kubwa kubwa, watu wanakuambia mama ya fulani, mtoto wako anafanya vitu mbaya, na wewe unasema wachana na mtoto wangu, nilikutuma mnichunguzie mtoto wangu, unanionea wivu mtoto wangu, juu mtoto wangu ni mrembo kuliko watoto wenyu. Nyinyi mnaacha tu watoto wanakuja kwa nyumba. Wacha niwaambie, hiyo ni laana, na hakuna kitu mbaya kama wewe mzazi unakula pesa za mtoto wako kujiuza. Hiyo ni kama sasa mtoto wako, hizo pesa unakula mtoto wako, na mtoto wako amejisacrifice kwa shetani. Unaona, kama mlionanga ile movie ya Billionaire Club, ile movie ya Billionaire Club, ladies and gentlemen, mtu alikuwa anaua mama yake anapata pesa mingi, anaua mtoto brother yake anapata pesa mingi. Zile pesa kumbuka, ameambiwa hata hafai kushare na watu wao. Ndio kwa maana unaonanga kwenyu kuna tajiri, lakini wazazi wanateseka, na huyu mtu mjini anaishi kwa sababu aliambiwa afai familia yake wakuwe na maisha mazuri, kwa sababu akuwe na maisha mazuri itamuaffect. So jukumu letu sisi ni kuwaongelesha nyinyi wenye mko hapa. Mzazi usiogope kuambia mtoto wako. Usiogope, usiogope. Huenda ikawa hata labda mtoto wako labda sasa hivi amefikisha 16 years ama 15 years, huenda ikawa kuna mwanaume anamvizia, anampelekanga kwa nyumba yake na atamtoa virginity, na akishamtoa hii virginity yake, ladies and gentlemen, atamwachia na ugonjwa. Lakini kama wewe mzazi ungemkalisha chini umwambie ile shida ulipitia na umeteseka sana ukimlea, na mama, ningetamani sana hata mimi siku moja nifikishe umri niolewe na harusi, lakini sikuweza kwa sababu ya ile life nilikuwa nayo. Lakini sasa wewe ni mtu mzima, mtoto wangu, nataka tu usome ile maisha mazuri yenye ningeishi duniani, ningependa niyaone ndani mwako na utani make proud. Ambianga mtoto wako usiku na mchana, na usiogope. Waambie tafadhali, fanya kazi, soma, tafuta kazi ufanye. Ukishapata kazi, siku moja wanaume watakuja na watakwambia nakutaka. Mwanaume akishakutaka, mwambie uko na wazazi, akuje aambie hivyo wazazi wake, alafu akishakuja kusema nini, akuonyeshanisha na wazazi wako, wasikize both side, wazazi wajuane. Kama anakutaka, nataka kuishi na wewe, akuoe. My friend, wacha nikwambie, hata mimi Jackson mwenye mnaona hapa, mimi kama sikupatanga ukimwi kwa my brother huku town, wacha nikwambie, mimi nilikujanga Nairobi nikiwa mtoto mdogo pia, hata mimi sikusoma, hata mimi nitawapigia tu story yangu siku moja.
Nilikujanga Nairobi, wacha nikuambie, nikakuwa kazi ya ubouncer. Wacha nikuambie, kwa ubouncer mimi nikiwa kijana mdogo, kasura kembamba, kasura kadogo kazuri, wasichana walikuwa wananiangalianga hivi, wanaona huyu mwanaume ni mzuri. Wanaume, na mimi sikuwa najua, mimi nimeishi ushago, sijaipendwa na msichana. Nilipokuja Nairobi naona niko kwa klabu, wanawake ni wengi, wananunulia pombe, wananichukua, wananipeleka kwa rumu yao, wanalala na mimi. Mimi nilikuwa naona kwani napendwa aje? Kumbe ni shetani. Ni shetani. Mimi nilikuwa na wanawake wanaenda wanalala kwa wanawake oh my God. That I'm telling you guys, sisi watu tukianza kuwapigia story mtashangaa sana, lakini kwa sababu hatukutoka pale na maradhi, hatukutoka pale. Sasa hivi tunapotuona hivi, sisi tunaangalianga tu hivi maisha venye iko, kwa sababu wacha nikwambie mbinguni, wacha nikwambie mbinguni Mungu anaona kile kitu tunafanya, na mkitaka kujua my friend, mbinguni kuna moto. Hakuna mtu anaweza taka kuona akiingia kwa moto. Uteseke duniani tena uende uchomwe. Hebu fikirieni hiyo maneno na muokoke na mjue muogope Mwenyezi Mungu. Sasa imagine watoto wa watu wanakatwa kama wanakatwa na msumeno, watoto wadogo sana, na marafiki zake wenye walikuwa nasoma na wao, nimeona wamehojiwa hawa marafiki zake, hakuna kitu wamesema ya maana, hakuna kitu wamesema ya maana. Hao wanasema tu msichana wakati alikuwa na yeye alikuwa mtu hardworking, alikuwa mtu mjovial, walikuwa ma friends, hakuwa hata na dalili ya kuonyeshana. Hakuna kitu wamesema ya maana, hawajasema wanakunywanga pombe wapi, hawajasema ni klabu gani wanaendanga, hawajasema relationship yao na wanaume iko aje, hawajasema. So still bado hata hakuna kitu wametuambia. Ndio kwa maana tuko hapa, hii ndio chemchemi ya ukweli. Karibu sana mama, Mungu akubariki sana, na najua sasa hivi Mungu, mimi najua wewe sasa hivi safari yako ya kwenda mbinguni imeanza kukua nzuri. Nakwambia, wacha nikwambie, mbinguni utakapoenda utakuwa unasherehekea. Mbinguni, wacha nikwambie, mbinguni utakuwa unaimba tu na malaika, ukiimba na shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele pote duniani, furaha kuzaliwa Bwana Yesu. My friend, I am telling you, Mungu mwema, Mungu ni mwema, Mungu Baba ni Mwenyezi Mungu na ni mzuri. Mambo ya Mungu acha nikwambie ni magumu na watu wapendi na ni boring. Lakini ukweli wa maneno ni kwamba hakuna njia nyingine isipokuwa njia ya Mwenyezi Mungu. Yesu ndio njia ya kipekee, na ukitaka kuona ufalme wa mbinguni lazima upite pale. Na amesema na akasema vizuri, wenye ambao wanaonipenda wanafanya vile mimi ninataka, na wenye wanafanya kulingana na maonini yangu, maombi yangu, ninawajua kwa vitendo. Kwa hivyo guys, nyinyi endeleeni kujiuza, endeleeni kufanya vitu mkisema mnatafuta utajiri. Nancy alifanya kazi ya kujiuza miaka mingi, alipata pesa mingi for long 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 time, na kuna kitu alitoka nayo pale hivyo. Kwa nini? Kwa hiyo kazi. Yes.
Jackson, sikia nikwambie.
Yes.
Unajua saa ile mtu kwa mfano saa ile kama vile tuko hapa Ujerumani, nikikuletea kitu hujui kule nimetoa, si ndio? Sasa unaona hata hawa wasichana vile wataki kusema, inaweza unajua kila mwanadamu ana siri yake. Kumbuka mimi haya yote nilikuwa nafanya, hakuna mtu ungewatch akakwambia tunafanya nini, manake tuko department moja, unajua. Kwa hivyo sasa hata hawa wasichana si ati wataki kuuzana, wanajuana wenyewe kwa wenyewe, lakini ni kama vile njambazi. Unafikiri njambazi huuza njambazi mwenzake? Haiwezekani. Unaona, kama sasa sisi tulikuwa tunashikwa, tukishikwa tulikuwa tuna signal ile tunapigiana signal, mjue kuna hatari huko mbele. Sasa polisi akishika moja, usifikirie huyu mmoja atamtangaza juu huyu mmoja ndiye ataorganize vile wale watatoka. Huwa ni hivyo. Kwa hivyo ni Mungu asaidie, although kizazi kile kiko kina hatari sana Jackson, kina hatari sana, watu wanafuata pesa.
Yeah.
Na nikwambie kama mimi sikutoka na kitu kwa shetani, yale nilipokea, huwezi kutoka na kitu. Ukiangalia the more wanapata, the more wanaspend. Unajua vile nilitoa namba yangu kwa mtandao Jackson, napitianga story mpaka nashangaa. Although watu wako free sana na mimi kwa sababu wanajua ni kitu nilifanya, ni kitu yani ni kama mimi ni advisor wao. Unaona? Wengi wameacha, wengi. Manake mimi wacha namba ya simu nisaidie mtu. Kusaidia mtu si kumpa pesa, kuna njia nyingi. Wacha hii kitu, wacha hii kitu, usifanye hivyo. Ukinisikiza utafanikiwa, kama unisikilizi nakwambia kitu ambapo ninajua. Kwa hivyo hata hawa wanaume unaona wanaenda kufanya vitu kama hiyo, anajua pengine kuna kafara, pengine si kafara, pengine yeye analipenji, kuna kitu ambapo analipisha. Unaona?
Kuna mtu alikuwa alinipiga wakati mmoja, na unajua ile nyaginyo inaitwaje? Ile kitu ya ng'ombe inaitwaje?
Nyaunyo.
Kiboko.
Nyaunyo.
Kuna polisi mmoja alinipiga sana. La polisi alikuwa na hasira, mamake alifanyiwa unyama akiwa town. Sasa kila kahaba yeye alikuwa anatandika. Alinipiga mpaka hata ile vikombo, sikufikia vikobo ya Yesu, lakini alinitandika na hiyo kiboko.
Nancy,
Yeah.
unasema ile kiboko ukipigwa hivyo huwa inasema tam.
Inaitwa nyaginyo.
Nyahunyo.
Yeah. Huyo polisi alinipiga na hiyo nikazimia. Lakini kumbe shida yake ilikuwa sio mimi, shida yake ni mamake alipitishiwa pia. Naye akakuwa ni analipage. Kila kahaba akimpata anampunish. Kuna mtu huko Embu tulikuwa tunakaa, kazi yake alikuwa kufungilia makahaba kwa gari, anafuruta kama ngunia. Ni maisha mangumu, ni tuombe Mungu atusaidie, si ati ni damu inatakikana. Suluhisho ni mimi niko na amani. Jackson, mi hulala mpaka nang'orotanga nikiwa nimelala. Najisikia nang'orota lakini nimelala. Juu na mimi miaka 30 nilikuwa nalala 20 minutes, nilikuwa kama kunguru. Manake sasa kazi ni usiku na mchana, utalala saa ngapi? Pengine unaenda kulala umekutana na mtu anakuambia twende tukanywe kiruru. Lakini sasa Mungu analipa ile usingizi. Suluhisho ni kuokoka. Wasichana waache kukimbilia pesa, haina faida.
Yeah, thank you so much, ladies and gentlemen.
Na kama kuna njia tuwasaidie.
Yes. So thank you so much, ladies and gentlemen. Tutaendelesha hii story. Najua umelearn kitu. Ningependa nini dada Ivano aweze kufunga hii chapter, ndio ili tuweze pia kupumzika ama kukunywa maji kidogo.
Yeah, so guys, we want to take a break, guys, and please, we might see you in the next video. In case you have any question, just comment at the comment section. And guys, please show us some support by just subscribing to Nancy Kanini pale kwa YouTube channel. And thank you so much for your support. We don't take it for granted. Kindly make sure you have also subscribed to Jackson 254 TV. Subscribe also to the Ivano TV. And guys, bye-bye until next time.
Bye.
Bye.